Unapozungumza siasa za Kenya, jina la Raila Amolo Odinga haliwezi kosa kutajwa. Amekuwa siasani kwa zaidi ya miongo minne, huwa serikalini vile vile kwenye upinzani. Kiongozi huyu wa muungano wa vyama vya Azimio ndiye kiongozi wa upinzani. Bwana Odinga ambaye ni mwana wa aliyekuwa makamu wa rais wa taifa hili wa kwanza marehemu Jaramogi Oginga Odinga Oginga, jaribu hatma yake katika kinyang'anyiro cha urais mara tano bila mafanikio. Mara ya kwanza Bwana Odinga kujaribu bahati yake ilikuwa mwaka wa 1997, wakati huo wakishindana na hayati Daniel Toroitich Arap Moi. Hata hivyo alibwagwa na Moi akaibuka nambari 3 kwenye uchaguzi uliofuata wa mwaka 2002. Bwana Odinga aliamua kuungana na wanasiasa wengine ikiwemo marehemu Simeon Nyachae, George Saitoti, Charity Ngilu na wengine wengi kumpigia debe hayati Emilio Stanley Mwai Kibaki katika kinyang'anyiro cha urais. Katika uchaguzi huo, Rais Mwai Kibaki alimbwaga mpinzani wake wa karibu Uhuru Muigai Kenyatta aliyependekezwa na Rais Moi kuwa mrithi wake. Baada ya kuunda serikali ya NASA mnamo mwaka 2005, Bwana Odinga pamoja na wandani wake alijiuzuru kutoka serikali kwa madai ya usalitiwa na Mwai Kibaki. Kulingana na maelewano kati ya hawa viongozi ni kwamba Bwana Odinga angeteuliwa kuwa waziri mkuu, wazo ambalo Kibaki alipuuzilia mbali baada ya kuchukua hatamu za uongozi. Bwana Odinga kukosa tamaa kwa kujaribu bahati yake, kwani mwaka wa 2007 Bwana Odinga kwa mara ya tatu alikuwa debeni dhidi ya hayati Mwai Kibaki. Ni baada ya uchaguzi huu ambapo Kenya ilishuhudia ghasia iliyowaacha watu zaidi ya 1,000 wamepoteza maisha na wengine wengi wamepata majeraha. Ni wakati wa ghasia hizi ambapo Umoja wa Mataifa pamoja na Muungano wa Afrika walituma ujumbe ukiongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa marehemu Kofi Annan, lengo ikiwa kuleta amani nchini. Baada ya mazungumzo, chama cha ODM alichoongoza Bwana Odinga na kile cha PNU chake Mwai Kibaki vilikubaliana kuunda serikali ya muungano, yani Grand Coalition Government. Kwenye maelewano hayo, Mwai Kibaki alibaki kuwa rais huku Bwana Odinga akiridhika na nafasi ya waziri mkuu. Ni wakati wao ambapo Kenya ilijipatia katiba mpya mnamo mwaka wa 2010. Miaka mitano baadaye, katika uchaguzi wa 2013, Bwana Odinga alikuwa uwanjani kupinga wa taifa hili. Mara hii Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa mpinzani wake mkuu. Hata hivyo, kwa mara nyingine tena Bwana Odinga alipoteza uchaguzi huo kwa vile tayari mahakama ya upeo yani Supreme Court kuwa imetwikwa jukumu la kusikiza na kuamua kesi za uchaguzi wa urais. Bwana Odinga aliwasilisha kesi katika mahakama hii, lengo lake ikiwa kubatilishwa kwa uchaguzi wa Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, hili halikufua dafu, kwani majaji wa mahakama huku wakiongozwa na jaji mkuu wakati huo Dr. William Mutunga walitupilia mbali kesi hiyo. Katika uchaguzi wa mwaka wa 2017, Bwana Odinga kwa mara ya nne sasa alikuwa debeni, mpinzani wake mkuu bado akiwa Rais Uhuru Kenyatta. Baada ya kuibuka wa pili, Bwana Odinga kwa mara nyingine tena aliwasilisha kesi katika mahakama hii ikiongozwa sasa naye David Kenani Maraga kama jaji mkuu. Kulingana na ushahidi aliyowasilisha Bwana Odinga, mahakama ulibatilisha uchaguzi wa Bwana Kenyatta na kuamuru uchaguzi upya kuandaliwa. Hata hiyo, Bwana Odinga Hata hivyo, Bwana Odinga alisusia uchaguzi huo kwa madai kwamba haukuandaliwa jinsi ilivyoamriwa na mahakama. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka wa 2018, taifa lilipigwa na mshangao mkubwa pale ambapo Bwana Odinga, adui wake wa kisiasa wakati huo Rais Uhuru Kenyatta, walipojitokeza wazi wazi na kutangaza kuzika tofauti zao za kisiasa, kuamua kufanya kazi pamoja tia uhusiano huo almaarufu handshake. Jopo la maridhiano lilibuniwa kwa jina Building Bridges Initiative BBI. Jopo hili lilipewa jukumu la kupendekeza mageuzi katika katiba ya Kenya. Mara yake ya tano kujaribu bahati yake uchaguzini ni mwaka uliopita wa 2022. Katika uchaguzi huu, Daktari William Ruto ambaye wakati mmoja alikuwa mwandani wa Odinga ndiye alikuwa mpinzani wake mkuu wakati huo. Vile vile Bwana Odinga alipoteza hata baada ya kupigwa jeki na Rais Uhuru Kenyatta. Swali ambalo Wakenya wote kwa jumla, wafuasi pamoja na wapinzani, wanajiuliza ni kwamba hatima ya Bwana Odinga siasani ni ipi baada ya kupoteza uchaguzi wa urais mara tano. Nikiripotia makala ya kisiasa, runinga ya EVC, jina langu ni Bramwell Ogoro.